Sasa tumwage maji wazee.
Naam,
Muda umetaradadi.
Bwana, picha linaanza leo Ijumaa, picha linaanza.
Naam. Ndio. Naam bwana.
Ndio.
Gang gang gang.
Nani kafa?
Spika bwana amelalamika wa utoro wa mawaziri bungeni.
Hiyo mimi nilijua. Hiyo tuliongea.
Hiyo
Yaani uzoefu huko dhahiri shahiri.
yeah. Sasa tumsikie yeye alivyolalamika juu ya utoro huu
Hebu tumsikie kwanza, afu tutie maneno yetu. Afu tuje hapa.
Mm.
wa mawaziri
Ndio.
Mm.
bungeni.
Mm.
Wanatorokaje?
Ndio.
Mhm.
Inakuwaje?
Ndio.
Mhm.
Tumsikie kwanza yeye kwanza.
Ndio. Mimi nimependa hiyo.
Mheshimiwa Spika, sisi tunakusikiliza.
Waheshimiwa mawaziri, wakati hoja ya kamati hii ikihitimishwa, ni jambo ambalo nadhani limeshazungumzwa mara kadhaa hapa bungeni, lakini sasa naona bado kuna changamoto kwa sababu wakati mwingine vikao vinaitishwa na upande wa serikali muda ambao ni muda wa bunge, na yote ni ya muhimu. Wakati mwingine sasa hivi na vikao vinafanyika kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo mwingine anaweza kuwa anafanya kikao lakini yuko hapa Dodoma lakini ana kikao. Kwa hiyo kidogo tunapata hiyo changamoto. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, jambo hili tumeshalizungumza leo, si mara ya kwanza, mara nyingi sana. Hata ambaye hayuko kwenye kikao anatumia hii sasa kwamba aliitwa kwenye simu, aliitwa kwenye simu, alikuwa na Watu lazima walipe kipaumbele bunge, walipe kipaumbele bunge. Na ndio maana kwa sababu hilo halikuwa jambo la siri, Mheshimiwa Rais alishaagiza kwa wazi kabisa kipindi cha bunge mawaziri wawe bungeni, naibu mawaziri wawe bungeni, ambavyo wanakuwa hawapo kwa sababu sasa pia sote tunajua ukilishasema jambo moja mara nyingi sana na ukaona hakuna mabadiliko, maana yake aidha ni namna unavyolisema au ni vile mtu ameona hakuna unaweza kufanya hata asipofuata. Sasa kwa upande wa bunge, kwa sababu huwa tunataka serikali iwepo itusikilize tunapowashauri, pamoja na kwamba kuna utaratibu wa yale mawasiliano, lakini wabunge ni wanadamu, wanatamani wasikilizwe na mhusika wakati wakitoa huo ushauri. Kwa hivyo ni Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa uko hapa umesikia haya na haya mambo yalishazungumzwa mara kadhaa. Sasa tusifike mahali ambapo waziri atakuwa hayupo alafu tukaahirisha bunge ili tumsubiri yeye aje ili bunge liweze kuendelea. Tusifike huko. Tunatamani ile heshima ambayo ile kuwepo, lakini kila upande umheshimu mwenzake kwa
Unaona bwana?
Mm.
Spika anawaambia mawaziri, huo ni ujumbe wenu mawaziri
Mm.
Na manaibu.
na manaibu mawaziri, muwepo bungeni, msikie na wewe unafahamu.
Msikie. Mm. Mm.
Sasa hivi kumekuwa na Zoom meeting, wengine wana visingizio bwana, nilikuwa kwenye Zoom meeting sijui na
Singizia.
Mm.
Afghanistani, nilikuwa Zoom meeting sijui
Ah.
Albania.
na Albania.
Lakini mimi naungana na Hando ndugu yangu. Huu ni mwaka wa siasa.
Huu ni mwaka wa siasa na
Na hili tulilisema hapa na ikumbukwe. Tusicheke, sio mazuri.
Sio mazuri haya.
Ikumbuke kwamba kwa tafiti yetu tu isiyokuwa rasmi, hali si shwari sana majimboni.
Hapana hata kidogo.
Na kuna watu kama wanajiinua inua kwenye majimbo.
Lazima kwenye position.
Sasa wakati mwingine tusisahau kwamba hawa hawa, yani huwezi kwenda peponi bila kufa. Ndio
Ndio.
Ndio.
tafsiri ya kuwa waziri.
Ndio.
Huwezi kuwa waziri bila kuwa mbunge.
Bunge
Sahihi kabisa.
Sasa na ubunge uko aina mbili. Uko ule wa Mheshimiwa Rais wa
Ndio.
wa kuteua.
kuteuliwa na upo ule wa jimboni. Wengi wa mawaziri wetu ni wa majimboni.
Correct.
Sasa hivi tushaskimu ujue. Ni muda wa msasa na kupiga rangi.
Kabisa.
Na unaweza ukapewa kazi ya kuskimu ila usipewe kazi ya rangi.
Mara nyingi tu.
Kabisa. Hiyo imo.
Yaani mbona ndo zangu hizo.
Imo hiyo.
Unaweza kupewa
Kila fundi.
Upige zote? We.
Unaweza
Kila fundi na
Ujinga huo.
ukapewa kazi ya kuskimu hapo, au ukapewa miaka mitano, miaka mitano wengine watu
Kila mtu eneo lake.
sawa.
Sasa
Kwa hiyo watu wanakimbizana. Ila sasa ndio hivyo. Kama alivyosema Mheshimiwa Spika, wanatakiwa pale.
Mtihani huo.
Kwa sababu wao ndo wanaiwakilisha.
Majibu. Wana majibu yote.
Bwana.
Maana wasipojibu sasa maana hamna jibu tena. Inabidi hiyo hoja iishie pale.
Iishie pale.
Sikasema spika mpaka bunge inaahirishwa.
Au itafika wakati sasa tuahirishe kwamba tukusubiri wewe Mheshimiwa Waziri.
Ndio hiyo.
Hapa hatari yake ni kuchanika msamba tu. Usipokuwa makini, sababu lazima upate punda wawili.
Bwana Mawaziri, hili jambo lishazungumzwa sana. Mheshimiwa Rais ameshasisitiza mwepo. Unaona bwana, sasa watu wazima huwa hawazungumzi Mara nyingi.
mara nyingi.
Bwana, hudhurieni vikao vya bunge.
Lakini sasa spika sikasema kitu kizuri pale. Kuna mawili. Kwamba namna unavyolisema jambo halina mashiko. Pengine ali make sense baada ya kusikiliza, au huwezi kufanya lolote. Siwezi sifanyi.
Siji.
Kuna mawili, pengine jambo tunavyolisema hatuisemi kwa uzito.
Kwamba bwana
Au pengine ujumbe unaofikia hizo hata nisipoje unanifanya nini? Mtanifanya nini? Maana kama rais kasema, spika naye anarudia. Maana imeongea sauti kubwa. Sauti ya spika haifikii sauti ya rais. Yes, kwa hiyo hata sauti ya rais ile ya kwanza iliyosemwa ile haikusikilizwa. Itakuwa ya spika. Mtanifanya nini?
Sasa isifike wakati watu wakawa sasa mnaulizana bwana mpaka waulizwe kwa bosi, bwana kuna kazi umempa huyu?
Sasa huko mwingine sasa ikifikia huko inakuwa ni kama kuchongeana.
Nani atauliza hiyo?
Kuchongeana itakuwa.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.